Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na RICKROSS, namuona hapa.
Yep.
Namuona hapa masanii mastaa, huyu hapa anaitwa Makorokocho. Hapa naona huyu kuna huyu anajiita Simply Tacha.
Sawa.
Watu wengi kweli kweli. Watu wengi kweli kweli wamejitokeza baada ya Hamisa bwana kuwa ameposti hizi picha mbili katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli.
Wamejitokeza. Sawa. Pendeza zake nini? Makio zake viswani huko.
Hamisa kichwa kinaonekana kiko wapi, kifua kiko wapi, tumbo liko wapi, kiuno kiko wapi, uo liko wapi, paja liko wapi, mguu uko wapi?
Kifupi katimia. Ni mwanamke ambaye ametimia. Unaposema kwamba wewe ndio mwanamke ambaye una kila sifa kuitwa mtoto wa kike. Kwa sababu unakuta kuna mtoto wa kike mwingine, kuna msichana mwingine hana sifa za kuitwa mtoto wa kike. Yaani kuna
Acha uzalishaji. Unajua sasa hivi haki za wanadamu zipo nyingi sana.
yaani mimi sijamtaja mtu, sijasema kwamba fulani yuko hivi, ila nasema kuna mtoto kimwangalia sema yes. Nani sasa huyo sijamtaja kwa sababu kila huenda kila anayesikia mimi ana kila sifa kuitwa mtoto wa kike kwa sababu ana sifa, anafanania kuwa kweli ni mwanamke, mwanamke wa maana kama Hamisa Mobetto.
Kuna wana together unaweza kukuta labda yeye uo kama ile hana.
Lakini bado ana sifa za kuwa mtoto wa kike kwa sababu unakuta shape hilo ambayo unaitaka kama la Hamisa hana, lakini analo la kwake ambalo limejichora vizuri. Si ni nini, ana kaumbo fulani hivi tunataka English figure, lakini bado ni mtoto wa kike.
Hamisa anaweza kawa hana tumbo, lakini kuna mwana together ana tumbo kubwa.
Sijasema kuwa mwenye tumbo kubwa sio mwanamke ambaye ana sifa nzuri ya kuwa mwanamke. Issue ni kwamba una kila sifa, ni mzuri, umeumbika uko hivi na hivi, wewe unafaa kuwa kuitwa mtoto wa kike, ni mzuri kama Hamisa Mobetto.
Kwamba haujaumbika.
Ni watoto wa kike. Yaani kila mtu ana umbo lake, au ni kwamba kila mtu ana umbo lake. Kwa hiyo kuna watu ambao wana maumbo makubwa, kuna watu ambao wana madogo. Na kwa mfano Nicole na Hamisa huwezi kumlinganisha.
Au umesema Hamisa anafaa kuitwa mtoto ambao hawajaumbika unaitwa wa nani?
Nicole ni kuitwa mtoto wa kike kwa sababu ya umbo, mtoto wa kike. Ana sifa hizo, yani kwa uzuri wake mimi nasema kwamba nampenda Hamisa kwa sababu yuko hivi na hivi na hivi. Lakini kuna mtu anampenda Nicole kwa shepu lile alivyo, sema kwamba yes, wewe unafaa kuwa mtoto wa kike. Achana wale wengine ambao hawana mwili wa kueleweka. Lakini pia kuna mtu anakuja anatokea kabinti kama Kasesi, mtu anasema kwamba yes, wewe ndio mwanamke ambaye unafaa kuitwa mtoto wa kike. Ana sifa kwa sababu Lukamba kasha kanasa pale, hana ujanja. Kigugumizi.
Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba hata kama dunia itafika mwisho bado utakuja kwangu, si ndivyo?
Nani huyo?
Hajamtaja jina.
Kwamba hata kama kiama kikifika, je, utaendelea kuja kwangu? Utakuja kwangu? Anauliza, utakuja kwangu? Kwa maana yake ni ile kauli ya kwamba je, hata kama nimetangulia mbele za haki, tukapata nafasi ya kukutana kule mbinguni, je, bado utaendelea kuendelea kunipenda mimi au utakuwa umeshabadilisha mawazo?
Bado utanipenda. Sijui watu waga wanajuaje kwamba huko mbinguni watapendana.
Kuna maisha baada ya kifo, tunaamini hivyo. Lakini hatujui kama tutakuwa na akili hizi hizi. Hatujui kama tutakuwa ni sisi, tutakuwa wapya kabisa, lakini
Kwa maana yangu, yani nikifikiriaga hapo hivi kwamba one day mtu nakufa.
haupo ya kawaida. Na ukiishi hivyo lazima kidogo uishi kwa tahadhari, kwa kuhofia, kwa kuogopa, kwa kumwamini Mwenyezi Mungu na kufanya vitu ambavyo vinapendeza, kwa sababu kama kesho haupo unaenda wapi? Je, yale yaliyoagizwa na Mwenyezi Mungu, tuishi kwa upendo, tupendane, tufanye nini, tusaidie watu, tumwabudu Mwenyezi Mungu, unafanya. Kwa hapo ukishafikia hiyo pointi lazima uwe na wasiwasi. Je, hivi mimi leo hii nikiondoka naenda wapi? Lakini tuamini kwamba mauti yapo na tunaishi kwa kujiandaa na hatuogopi kwa sababu tumeandikiwa hivyo. Hiyo ni sherehe ya tatu ya mwanadamu ambayo tumeambiwa kuzaliwa, kuoa, kuolewa pamoja na mauti. Hivyo vipingiki.
Huyu hapa akaja akasema kwamba niko sehemu nawatambia, yani niko juu ya meza nawatolea shombo hawa. Alafu akacheka.
Wanani hao?
Sijajua.
Huyo Makorokocho, shabiki mkubwa wa Hamisa Mobetto.
Anasema niko sehemu nawatambia, yani niko juu ya meza nawatolea shombo hawa.
Okay.
Sasa kwamba mfano nikawa mode, kwamba mfano nikawa moje, mfano nikawa moje.
Akawa moje.
Alitoa Modeo jije.
Moje, yani modweja. Okay.
Hapo mwingine sasa kwamba pumpkin, my pumpkin. Hamisa Mobetto akaja akamwambia baby. Rich Forever akaja akasema true. Afu likaondoka.
Kwa maana yake ni kweli litakuwa naye hata kama Hamisa atakuwa dunia ikiisha, ni kweli tutakuwa wote. Kabisa. Mshikaji ameshapenda. Namuelewa mtoto.
Alafu Hamisa Mobetto akaja akaweka emoji za kulia na emoji ya upendo.
Kwamba unanipenda kweli, nimeamini. Tutakuwa wote maisha yote. Siamini kabisa Rich Forever kama umesema hivyo. Nakupenda sana mpaka mwisho wa kiama. Wewe ndo kila kitu kwangu. Nakupenda sana Rich Forever.
Rich Forever linaonekana linampenda sana Hamisa.
Lakini changamoto. Trust nobody. Sisi hatumwamini kama anampenda ndugu yetu, maana haelewekagi huyu mwamba. Rich Forever forever.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Rick Ross, kumbe ni wangu nakosea kuandika kwa sababu ameandika true alafu akaacha kuweka hapo ka hii mwishoni.
Hii. Sawa.
Japo mwingine sasa kwamba I love you Rick Ross. Kwa sababu kwamba anasema kwamba hili swali lilikuwa kwa ajili yako na umekuja kulijibu. I say mnapendana sana nyie watu. Sasa kwamba Rick Ross, ushakagua mzigo au bado?
Kama mzigo kwa salama, mzigo kwa poa, au ni aje, namna gani, vipi?
Yaongea sasa kwamba ameandika true kwa kifupi, watu wengine bwana. Umgea sasa kwamba Rick Ross kuwa na heshima sana I say. Huyo mwingine sasa kwamba penzi limenoga. Kwa sasa kwamba I'm ready to fly. Kwa sasa kwamba nakuomba Richard, nakuomba na kwamba nakuona Richard. Kwa sababu kwamba ushaanza na wewe Rich Forever ulikuwa umepotea. Kwa sababu kwamba Richard nakuona brother. Kwa sababu kwamba wewe Rich ulisema unakuja December, mbona hadi leo kimya? Watu wanamwandikia kwa Kiswahili kwa ataelewa mwenyewe.
Okay, yeye atajua nini sasa, yani kwamba na hiyo hakusema yeye, hiyo kauli alisema Hamisa na kwamba atakuja si nini atakuja, lakini wanamfuata Rick Ross, ulisema unakuja Disemba, kwani aliwaambia wapi jamani? Wapi alisema mimi nakuja Disemba? Unamsingizia kijana wa watu, acheni kumsingizia,
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mshikaji anakuelewa sana Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba mimi naona Richard amesha fall in love kabisa.
hana ujanja.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.